Right, thank you, Catherine, for that report. Moving on, emotions ran high as tears flowed freely as 13 out of 61 people who died last week in Mai Mahiu floods tragedy were laid to rest in Naivasha, Nakuru County. A joint memorial service was held at Kamushira village, a few kilometers from the scene of the tragedy. The 13, among them 3 children, were buried in different locations as 37 people remain missing 11 days after the incident. The families of the missing persons called on the government to help them find the bodies of their loved ones in a bid to find closure.
Where he sat for his.
Deputy President alitupa pesa ya kuchunga wale watoto ambao wako shule walibaki ama manusura, lakini Mungu aliwasaidia. Ndio kama ofisi yangu tukasema tutawalipia school fees. Deputy President alisema tuwanunulie viatu na nguo na vitabu.
Tangu huu mkasa ulitokea hadi hatulalagi, kwa maana tunaomboleza. Watu wenye tunaomboleza ni watoto wadogo wenye tunalea, watoto wenye tumelelewa na wao. Sio janga rahisi hata kidogo. Ni ile tu hata hii kusimama, mnatuona tunasimama tu ni kwa sababu tu Mungu ako na hiyo, yani ametupea tu hiyo nguvu, lakini tuna need even counselors kwa sababu sisi wote hata tukikaa mahali tunaongea hatuko normal.
Hawa watu ambao wameweza kuaga dunia wanapumzishwa, hawapumzishwi kwa shamba moja wala kwa shimo moja. Ambapo wanapumzishwa ni ambapo walikuwa kila mtu akiishi kwa ploti yake ambayo imejaa mawe, hadi ni mawe tulikuwa tunaondoa na ili tuwatengeneze mashimo ya kuwapumzisha. So hawapumzishwi mahali pamoja, wanapumzishwa kila mtu mahali pake ambapo alikuwa anaishi.